Kwa taarifa kamili, jina langu ni Warush Mubengi, anayetangaza kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Siku moja baada ya maafa ya polisi 11 wa kambi ya GSU ya Hahar kupitia mlipuko wa bomu la kutegwa ardhini Dadaab, Garissa, Rais Kenyatta ameomboleza na jamaa ya waliofiwa huku akisema taifa liko tayari kukabiliana na vitendo vya woga vya kigaidi. Aidha, viongozi wa Garissa wameomba idara ya usalama kubadili mbinu za kukabiliana na ugaidi. Elpina Nyambu na taarifa zaidi.
Rais Uhuru Kenyatta ametuma risala za rambirambi kwa jamaa za maafisa 11 wa polisi waliofariki wakati gari lao lilikanyaga kilipuzi cha kutegwa ardhini kati ya Liboi na Damajale karibu na mpaka wa Kenya Somalia. Kupitia kwa barua kwa vyombo vya habari, rais amesema kuwa taifa halitatishwa na vitendo vya uoga kutoka kwa magaidi. Aidha, viongozi mjini Garissa wamehimiza serikali pamoja na washikadau wengine katika sekta ya usalama kuboresha mbinu za kupambana na ugaidi humu nchini. Operesheni kubwa ya pamoja iliyohusisha kikosi cha ulinzi cha Kenya, polisi wa utawala pamoja na vikosi vingine vya polisi walijumuishwa mara moja kuwinda washambuliaji wanaoaminika kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Akihutubia waandishi wa habari katika mji wa Garissa, mbunge wa Dadaab Mohamed Dahie amesema wanamgambo hao wanajulikana kwa kufanya shughuli zao mbaya wakati wa mvua kando na mpaka. Mohamed aliwataja maafisa waliopoteza maisha yao kama maafisa shujaa ambao walilipa kwa gharama ya maisha yao ili kulinda nchi yao.
We have lost close to 48 officers belonging to the military, GSU, and regular police. And if you look at the record, all of them happen along those roads which are not good and which these people time using an improvised explosive device which they use with a battery. So we would like to appeal to security officers to actually minimize moving on vehicles, specifically this time, so that you can actually save yourself and do proper work in terms of patrolling.
Mbunge huyo alibaini kuwa kufungwa kwa mpaka wa Kenya na Somalia kunaweza kuchangia kwa shambulio la kigaidi kwa sababu kuna harakati kubwa za bidhaa kupitia mpaka wa Porus. Alisema wanamgambo hao wanapata mapato kutoka kwa bidhaa zinazosafirishwa humu nchini kwa kuwatishia maafisa wa usalama kando ya mipaka kupitia mashambulio ya vurugu ili kuruhusu kuingia kwa bidhaa za magendo. Elpina Nyambu, Runinga ya KU.